Tukisonga mbele mtazamaji, waziri wa masuala ya usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kwamba serikali ya kitaifa imejitolea kuhakikisha kwamba serikali za kaunti zinafanikisha ajenda ya maendeleo humu nchini. Matiang'i ambaye alizungumza na viongozi kutoka eneo la kati mwa Kenya amesema kwamba serikali pia imechukua hatua za kuhakikisha kwamba pesa zilizotengewa miradi mbalimbali zinatumika ipasavyo.
Only, and I'll be checking.
Kamati ya baraza la mawaziri kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo ilikutana na viongozi kutoka kaunti ya Murang'a leo kujadili jinsi ya kuleta maendeleo katika eneo hilo. Akiambatana na waziri wa kawi Charles Keter, waziri wa elimu Profesa George Magoha, waziri wa uchukuzi James Macharia na wa afya Mutahi Kagwe, pamoja na mwenzake wa kilimo Peter Munya, waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i alisema kuwa serikali imejitolea kushirikiana na serikali za kaunti ili kuhakikisha nchi imetekeleza ajenda yake ya maendeleo.
The president formed this coordination unit because he wanted a seamless interaction between county and national governments, and he wanted to make sure that budgets, both national and county, are aligned in terms of delivering development for our people. And so far, so good. A lot of good work has happened, and soon enough, we will give you a report on the number of projects that have been completed and expenditures on projects that have worked very well as a result of these kinds of meetings.
Matiang'i alikariri kwamba mkutano huo ulitoa fursa ya kujadilia utaratibu wa utekelezaji wa miradi muhimu katika sekta mbalimbali katika kaunti ya Murang'a.
We are grateful that a lot of work has been done, but we have also been challenged by these leaders that there's some work in our plan that needs to be fast-tracked and moved forward faster. And we have taken that very seriously. We have made commitments here because we were all here with heads of departments, the Secretary of the Presidential Delivery Unit, because the President sent us to ensure that we are in tandem with the leaders of Murang'a in moving forward activities, including some that he himself has committed himself to with the people of Murang'a.
Wakipongeza hatua hiyo ya serikali ya kitaifa, viongozi wa kaunti ya Murang'a wakiongozwa na gavana Mwangi wa Iria na seneta Irungu Kang'ata walisema mpango huu utasaidia pakubwa kubadili maisha ya wakazi wa kaunti hiyo.
I want to thank Bwana Matiang'i because he has emphasized on the issue of Kenneth Matiba Hospital, which was committed by the president some times back, and this is a spirit. So our next step is that we shall now do a review session in Murang'a, whereby as leaders we come together, we review together, and then we hit the ground, we go and directly appraise activities on the ground, and we agree on what needs to be done for those activities to happen.
We have discussed issues concerning roads, we have discussed issues concerning health, we have discussed issues concerning education, and we are very happy for the work that has been done by His Excellency in our region. And on behalf of the people of Murang'a, we are saying we are happy, but of course we have raised some issues which we are sure will be addressed.
Viongozi hao walisema hivi karibuni watawaalika maafisa wakuu serikalini kukagua kazi ambayo imefanyika katika utekelezaji wa miradi muhimu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.